Kwa hiyo ujenzi hapo ulipofikia, nadhani ni wakati ambapo tutakuja kufanya uzinduzi, alafu tutakabidhi shule hii TAMISEMI moja kwa moja iendelee kama kawaida. Lakini yale ambayo tumeyaona yametufurahisha. Moja, Suma JKT wamefanya kazi nzuri, tumefurahia kazi yao. Tumefurahi sana swala la kuweza kutengeneza gesi yao wenyewe kwa kutumia maji machafu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapunguza gharama ya uendeshaji wa shule, na tunafurahi ujenzi kwa ujumla wake. Sasa tumeongea na wenzetu, meya yuko wapi? Meya, njoo meya bwana, we shule yako bwana. Tumeongea na meya vile vile atakaa na baraza. Moja ni kwamba shule hii ilipojengwa kidato cha 5 na 6 kiliwekwa kwa ajili ya combinations za science, lakini tumeanza na combinations za arts kwa sababu tulikuwa hatujakamilisha maabara. Maabara inaelekea kukamilika, kwa hiyo wale ambao wameingia na combinations za arts wataendelea, watamaliza, lakini tutakuwa tunachukua wanafunzi wa science kwa sababu kwenye science kwa kweli nchi inabidi iende kwa kasi sana. Tunahitaji vijana wengi sana wafanye science, humo ndio watakuja kutusukuma kwenye mambo ya artificial intelligence na kadhalika na kadhalika. Lakini pili, shule hii ina fursa ya kuwa ni shule ya sekondari ya mkondo wa amali. Naibu katibu mkuu atatuma watu wa NACTVET kuangalia ni masomo gani yanaweza kachukuliwa hapa, lakini tungependa hayo na mwelekeo zaidi wa kiufundi, uhandisi, sayansi, ili tuegemee upande ule ule. Na tatu, shule zinakuwa na majina na taratibu za kutoa majina zipo. Mara nyingi kunakuwa na kusita kutoa majina makubwa kwenye shule ambayo inaonekana ni ya kawaida. Shule hii ni zaidi ya kawaida. Hata wenyewe mnaona majengo ni mazuri, yanavutia. Wakati nakuja nisikia watu wakisema hii ingekuwa ni chuo. Kwa maana hiyo, kuna minong'ono ambayo tunaiunga mkono kwamba litaletwa jina wizarani ili tusajili kwamba sasa hili linaweza likatoka jina kubwa na iliko chini ya meya. Si mahali pangu pa kulitamka, lakini tunahitaji sana kutoa shukrani kwa kiongozi wetu mkuu kwa jinsi ambavyo ametuelekeza kuweka miundombinu mingi ya elimu, na tunahitaji kumuenzi kwa kufanya vizuri zaidi na kuendesha mkakati wetu vizuri zaidi. Hasa baada ya kusema hayo, ninayo mengine ya kuzungumza. Tarehe 8 mnajua wanafunzi wameanza kuripoti mashuleni. Moja, shule zinaendeshwa za serikali zinaendeshwa bila ada. Manake ni nini? Manake ni kwamba ni marufuku kwa shule kuweka michango ya lazima ambayo mtoto asipotoa michango hiyo au mzazi asipotoa mchango huo, mtoto ananyimwa kwenda shuleni. Ni marufuku kwa shule yeyote kuweka michango ya lazima ambapo mzazi au mtoto asipotoa mchango huo, mtoto atakatazwa kwenda shuleni. Naomba nirudie tena loud and clear. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekamilisha utaratibu wa kutoa elimu bila ada mpaka kidato cha 6. Hatutarajii mzazi aambiwe atoe mchango wa lazima na shule ambapo asipoutoa mtoto hatoenda shule. Naamini hili linaeleweka na hatuna haja ya kusema zaidi ya hapo. Wako wazazi wamekuwa wakitoa michango ya hiari na ziko shule wazazi kwa hiari yao wamechanga, wamenunua mpaka gari la shule. Shule moja yuko Morogoro. Wale tunawapongeza, tunawashukuru na tunahimiza wengine michango ya hiari iendelee, lakini mtoto asirudishwe nyumbani kwa sababu eti hajachangia dawati, eti hajatoa shilingi ngapi sijui. Hairuhusiwi. Ila wazazi wakikutana kwa hiari wakasema sisi shule ni yetu, au waliosoma kwenye shule ile wakasema hapa tunataka tuchangie kuweka uzio, tunawahimiza, tutafurahi. Na wakianza ujenzi kwa michango ya hiari, tuko tayari kama serikali kwenda kuongeza nguvu kukamilisha kazi yao. Hilo moja. La pili, matokeo ya mtihani darasa la 4 na form 2 Yametoka, tumeyaona. Shule iliyompokea mtoto ikakubali ada ya mzazi wake, tusisikie inajaribu kumuondoa mtoto kwa sababu hajafanya vizuri, ili wao wabakize wale watoto wenye akili tu. Shule bora ni ile ambayo itakaa na kumwezesha yule mtoto afanye vizuri. Watakaoambiwa warudie, watarudia, lakini ukitaka kutuambia shule yako ni bora, tumlete mwanetu kwako, tuonyeshe basi hata yule mtoto ambaye amesuasua unaweza ukamshika mkono akaenda vizuri. Ndio maana tulisema ule utaratibu wa kuchagua shule bora kwa kuangalia matokeo ya mwisho tu yalikuwa yanaponza mambo mengi, mojawapo hilo la kuchuja watoto, badala ya kuwasaidia waendelee vizuri, wanaondolewa shuleni. Kwa hiyo tunaomba tusisikie shule ambayo imempokea mtoto, imepata ada, imekuwa ikimfundisha mtoto hakufanya vizuri sana kidato cha pili, hakufanya vizuri sana darasa la 4, eti shule sasa inataka kumuondoa shuleni. Mlijitolea kwa wazazi kwamba mtawalea na kuwafundisha wale watoto, twendeni pamoja tuwasaidie hao watoto. Ametetereka hapo, kuna nafasi ya kumsaidia kwenda vizuri zaidi. Hili zaidi ni kwa shule binafsi, lakini hata za serikali, usipende kudhani kwamba baadaye matokeo yakiwa mazuri sana basi shule yako ikasifiwa kwa kuchuja na kutenga watoto. Tuwalee wale watoto ambao kufanya vizuri wamalize masomo yao vizuri. Sisi tutakuja kutafuta namna na tutakuja tu kutangaza namna ya kufanya ranking ya shule kwa kuangalia mtoto aliingiaje pale na alimalizaje. Mtoto aliingia average, amemaliza excellent, ile shule ina haki ya kutembea kifua mbele. Taratibu utaendelea, tutaangalia namna ya kufanya, lakini kwa sasa hivi hilo tunaomba tuzingatie. Wazazi wanalalamika kwamba mwanangu hakufanya, amefanya, amefaulu, lakini hakufanya vizuri sana. Sasa tayari shule inaanza kusema huyu hatukutaki. Si ulimpokea? Ulituhakikisha kwamba unajua kufundisha? Na la tatu hilo la kufundisha shule ambazo tumemtangazia mzazi kwamba shule tuna walimu wa kutosha. Shule tuna walimu wa kutosha. Alafu wakati wa mwisho wa muhula mnasema lazima tuendelee kumfundisha mtoto shuleni. Mnawanyima watoto kwenda kupumzika, lakini tulisema tuna walimu wa kutosha. Tujaribu kuzingatia kalenda ambayo kamishna wa elimu ameitoa, tuangalie namna ya kufanya. Kama kuna remedial class hapa za kufanya hapa na pale, lakini tuzingatie sana kwamba watoto wanahitaji kupumzika. Sasa likubwa zaidi kuliko yote ni shule hii hapa. Tunasubiri jina kwa hamu sana, mstahiki meya. Nadhani siku tutakapomleta mgeni tutamtafuta bosi mmoja, sio waziri, ambaye atakuja kuzindua shule. Nadhani siku hiyo utakuja kututangazia hapa na diwani yuko hapa, tutalijua kwa sababu hii shule inastahili kupata jina murwa sana ambalo kwa kweli linaenzi juhudi za serikali hii ya awamu ya 6 ya kujenga na kuendeleza miundombinu ya elimu. Asanteni sana kunisikiliza.